Mpenzi mtazamaji wa Saa TV, wewe ambao usha subscribe, usha like, usha comment, shukrani sana. Mungu azidi kubariki ambao wanafuatilia Sadi TV kila siku tunapokuwa tunaposti vitu vikali hapa nyumbani. Na wewe ambao huja subscribe, huja like, huja comment, basi tembelea Sadi TV uweze kusubscribe, like, comment, uwe kwanza kupata update nzuri kutoka hapa hapa Sadi TV. Leo tuko mtaani, tunakuja kuongea na mashabiki sugu wa timu mbili kubwa hapa nyumbani, na sio nyingine Club United pia na ASKU. Tutapiga nao mastori hapa tuweze kujua, kwa sababu ni kwa mara ya pili wamekutana kwenye mtanange wa mpira wa miguu hapa nyumbani, na niko na mashabiki wa timu mbili. Naanza mkono wa kulia na malizia mkono wa kushoto, tutasikia hoja zao wote. Inakuwaje kaka?
Safi kabisa.
Kwa majina?
Naitwa Heri Asku.
Shabiki bwana, mkono wa kulia tuko na mashabiki wa ASKU, tunakwenda mkono wa kushoto tujue nao kuna mashabiki wa timu gani. Mambo vipi?
Ashwari kama mbuzi.
Kwa majina? Nani pale?
Club United.
Kwa majina?
Le Roi de la Forêt.
Igwe.
Ya Ngiama Oranson Ngiama.
Timu gani pale?
Club United moja hiyo.
Bwana, mambo vipi mwamba?
Poa poa.
Inakuwaje?
Kama kawa yani.
Kwa majina pale?
Job Komesha Kidume toka Chicago Bulls. Club United moja Jose Fighters, bingwa mabingwa kambini.
Bwana, kuna mabingwa hapa, kuna Club United mkono wa kushoto na mkono wa kulia tuko na ASKU, tunapiga nao story. Kaka, tuambie kwenye mechi hii hapo ya tarehe 30 mwezi huu hapa wa tatu utafanyeje uwanjani?
Sawa, Club United ina wachezaji wazuri na ni timu nzuri tu, ila tufahamu kama andazi la mtoto alikosagi mchanga. Andazi la mtoto lazima lipate mchanga tu. Na kwenye mbuga za wanyama, wanyama budogo budogo mnakuwa na vurugo sana, ila mwishowe simba anakaa na bushika tu. Ila ni wachezaji wazuri tu, ila sina shaka na kikosi changu.
Wanasema kuwa hamnaga usajili, mnakuwa na wale wale wa kwenu tu. Utatuambiaje tarehe hiyo 30 tunasubiria mechi kubwa, utasajili kikosi cha nje ya nyumbani au ni wale wale watoto ambao tumezoea kuwaona kwenye ASKU ndio watakuwa uwanjani siku hiyo?
Tumesajili wachezaji 7.
Haya bana, asante. Subiri tusikie upande wa kulia hapo, tusikie klabu wanasemaje, watatuambiaje kuhusiana na mechi ya 30.
Ya mechi ya 30 ategemee kupigwa tu.
Kupigwa tu.
Mimi niko vizuri, Club United iko vizuri kwa kila kitu yani. Kwa hiyo ategemee magoli tu.
Bana, wamesajili wachezaji 7. Wewe kama wewe utatuambiaje?
Au ni utopolo au saba kwanza wamewatolea wapi? Si nao tumesajili saba afu saba kutokea Kigoma.
7.
Wachezaji kutokea Kigoma. Yaani ni winga hatari.
Mashujaa vipi?
Ya tumetoka mashujaa. Bia mashujaa.
Mashujaa, mashujaa.
Bia Mashujaa.
Ya ndo ametoka.
Ndio kikosi umeenda kuchukua kule.
Ya. So unajua blaza, sisi kama si timu kubwa sana, tuna historia kubwa sana hapa kambini. Tushawahi kuchukua kombe timu zote za kambini zimo. Unaona blaza, sisi tuna historia kubwa sana. Huo watu ni timu ndogo sana. Imagine mechi yetu sina hawakupiga kona mechi iliyopitaga hapo akatufunga goli moja. Hawakupiga kona, hiyo watu pata hata nusu, watu rusha hata nusu bro. Tutawachapa mje nani? Kiuchawi, kimpira, kivyovyote vile bro.
Yaani kivyovyote vile tu.
Lazima walale.
Yaani pointi 3 ni muhimu kwetu.
Pointi tatu ni muhimu. Blaza, siku hiyo blaza itakuwa ni shangwe na vigeregere. Zaidi ya mwaka mpya. Hapa uwepo hapa utaona mwenyewe, utashuhudia blaza.
Bwana.
Nakwambia tutawasha moto.
Kaka mkubwa, umesikia huko? Wamekwambia kuwa mechi iliyopita hata kona hujapata. Je, ni kweli au?
Sawa, nasikia nikizani kama mtu akupata kona na anakufunga, sijiulize. Ndio maana nikwambia ndazi la mtoto alikosi mchanga. Hata mtoto yani umtengenezee andazi utie kwenye sahani ama sinia. Sinia si ni kubwa? Ila ni lazima ataunga mchanga kwenye andazi.
Mpaka sasa hivi klabu ina sifa gani? Tuambie ambayo sio ambayo tujui.
Club United sasa hivi ina sifa kubwa sana bro. Sisi ni timu yenye historia. Cha kwanza Otra ni mtoto kwetu, ni kijiji ambacho kimeundwa sisi tunakiona. Ya sasa hawawezi katutisha. Maana mimi nashangaa sana wakiita sisi watoto. Maana sisi ni wakubwa bro. Kijiji chetu kimeanza mbele ya Otra. Yaani kabla na yani miaka na miaka ni watoto tu. Hawana historia yoyote mbele yetu. Sisi tuna makombe mengi kuwashinda. Tushacheza finali nyingi kuwashinda. Ya, sisi ni wakubwa tu bro kuwashinda. Na na imani tutawapiga. Na tutawapiga goli moja, tutawapiga ni goli hizi tatu. Bro, ushindi ni lazima.
Brother, umesikia mpaka pale anasema kuwa wana kombe kuwashinda. Je, ni kweli wana kombe kwa wanawazidi makombe?
Ya mpira na makombe ni tofauti. Walipiga D1 wakachukua kombe, wakahisi labda watafanya kitu kizuri kwenye ligi.
Nyingine. Unajua walikuwa kwenye daraja la pili, wakapanda daraja la kwanza. Hawakufunga timu hata moja kwenye daraja la kwanza. Labda waikae chini wajifunze tulifeli sehemu gani. Nikisema mimi nakwambia kama wana wachezaji wazuri, ni timu nzuri, sijawadharau, ni timu nzuri.
Nzuri.
Unaona? Ila kwa sababu ni watoto wadogo, ni lazima andazi lao lipate mchanga. Kwa sababu gani? Mwenzako hajapata kona hata moja. Wewe kona 10, kona 5, ila anakufunga. Si ujiulize? Inamaanisha anakuzidia kiwango.
Haya bana, umesikia maneno huko. Turudadisi sasa mpira hapo mpaka sasa. Tuambie kwenye pule hii hapa ambapo tunatarajia ni itakuwa ni D, itakuwa ni A, itakuwa C. Tujue sasa kuna timu ngapi na zitapita ngapi. Wewe kama wewe shabiki wako tuambie mwenyewe pule imepita timu ngapi? Na leo utie ahadi tujue kweli hiyo timu zitapita kweli.
Kwenye kundi hilo bro, watapita Bilombe, tunapita sisi na Abetwa. Wanabaki Fizi Raha na ASKU.
Msipopita itakuwaje?
Hatuwezi kosa kupita bro. Uje unikate kichwa.
Uje wakati?
Unikate kichwa.
Kichwa.
Wakati wapi?
Wanikate hapa. Nawaambia washabiki wa ASKU wanikate hapa tusipopita au tusipompiga ASKU.
Wewe kama wewe unasemaje hapo?
Yaani hapo ushindi ni lazima kabisa.
Msipopita sasa.
Yaani tusipopita. Sijui nifanyeje kabisa. Yaani kama utaniua ni huyo.
Kwa serikali isiingilie kati.
Yaani lazima tupite, lazima.
Sio ombi.
Haya bana. Kaka tuambie kuna timu karibuni 5. Sijui utatuambiaje kwenye timu 5 nataka kupita timu 3. Wewe kama wewe tuambie ASKU mtapita kweli?
Mimi nitapita. Sina shaka. Kwenye timu 5 nikose kupita ni lazima.
Utabiri wa mechi ambayo inaanza hapo kesho kutwa tu kati ya Club United na Bilombe, utatuambiaje wewe kama wewe?
Mimi siwezi kutabiri kwa sababu kila mtu anajua jinsi alivyojiandaa. Nikikwambia Bilombe Club United nitakuwa nimekudanganya. Sijui maandalizi yao yakoje. Naweza kuongelea maandalizi yangu mimi jinsi nilivyojiandaa.
Na wewe kwenye kundi ukikosa kupita inakuwaje? Au siku hiyo ya mechi ukishindwa kufunga mechi ambayo unasema mtapiga itakuwaje kwako wewe?
Ni kawaida, ni mchezo. Ila mimi na imani nitapita, ni mchezo. Siwezi kujigamba sana. Ya tusubirie tu uwanjani.
Tusubirie uwanjani.
Ndio.
Bana, na imani hapo kila mtu atakuwa ameridhika na maelezo yake. Tusubirie tarehe 30 mwezi wa 3 tujue mshindi ni nani kati ya timu mbili ambazo tupiga nazo mastori hapa, tukipo na shabiki sugu wa ASKU pia na shabiki sugu wa Club United. Tunasubiria tarehe 30. Acha nikwambie tu kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Ulikuwa nami J4G na nyuma ya kamera yuko Dezru Pro. Kajamaa fulani hivi kanafanya vitu vikali sana. Ukimuona vitu mdharau, anavaa kasroma sana, lakini akigusa kompyuta hivi da.